Namna ya kufanya pruning katika mimea ya pasheni. Hili ni shamba ambalo lina pasheni ambazo tayari sasa hivi zimekuwa zimeanza kuweka matunda kama yanavyoonekana. Sasa hivi lina kama miezi minne hivi, miezi minne na nusu. Ukiona inaanza kuweka matunda tayari ni inavyoonekana. Lakini hasa mada kubwa sana hapa nataka nikufundishe namna ya utunzaji wa shamba hasa kwenye upande wa pruning. Leo nitakufundisha pruning kidogo. Kama unavyotizama mmea umetoka chini. Hakikisha kwamba mmea vizuri, ili ufanye vizuri zaidi lazima kutoka chini matawi yasizidi ama shina yasizidi matatu. Shina la kwanza unaliona, shina la pili, shina la tatu. Huku juu ikitoka ni sawa, unaweza ukapruni taratibu, lakini hasa chini mashina yanayotoka chini haya yasizidi matatu. Na baada hapo unaona kama ilivyoongezewa na shamba tayari lisiwe na giza. Hii inasaidia sana vitu vingi. Kwanza mwanga uweze kupenyeza shambani na kufikia majani yote. Kumbuka kama tulivyosema, ili mmea utengeneze chakula unahitaji mwanga, unahitaji hewa ya carbon dioxide, lakini pia inahitaji maji, ndio unaweza kutengeneza chakula. Kwa hiyo endapo kimoja kitakosa hapo, mmea utakosa kutengeneza chakula. Hapa kama inavyoonekana, huu mmea umeweza kutengeneza chakula kwa sababu unapata vitu vyote. Lakini pia ukifanya pruning pakiwa amna, pamoja kwamba ukifanya pruning inasaidia kuleta mwanga, lakini pruning pia inasaidia sana kuweza kufanya kila ua liweze kuchavushwa na wadudu wale wanaweza kama nyuki wanaweza kuchavusha maua yote kuyafikia. Lakini kama kuna giza, maua mengine yamefichika, baadhi yatashindwa kuchavushwa na wale wadudu. Kwa hiyo unahakikisha kwamba shamba lako liwe salama. Lakini pia faida nyingine ya kufanya pruning ni kwamba unaepusha wadudu wa hatari kama nyoka wasijifiche katika hilo shamba. Kwa hiyo hili shamba ambalo unaona tayari ni la mfano ambalo linaonyesha kwamba limefanywa pruning. Huu ni mmea mwingine tayari unaona kama shina tayari unaliona 1, 2, 3. Mashina yasizidi matatu kutoka chini. Na kama inavyoonekana katika shamba hili, mtu anaweza kufanya pruning, unaweza kufanya pia kilimo mseto tena, ukafanya tena ukapanda mazao mengine kama inavyoonekana. Hii inaonekana hii ni pilipili hoho. Kwa hiyo katikati zile mistari unaweza kupanda zao lolote lile, pilipili hoho au mazao mengine, wengine wanaweka miembe, wengine parachichi, na bado zikafanya vizuri tu shambani. Kwa hiyo huu ni mfano tu mzuri wa kuonyesha kwamba pruning inafanya shamba lako lipendeze na liwe zuri. Kwanza kwa ajili ya kuruhusu mwanga uweze kupenyeza shambani, lakini pia isaidie mwanga ukipenyeza shambani inasaidia mmea utengeneze chakula cha kutosha, lakini pia inasaidia uchavushaji ule wadudu kuwafikia maua yote, lakini pia inapunguza uwezekano wa kupata kuingia wadudu wa hatari kama nyoka, na hivyo inakuwa salama kwako. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na masuala ya pruning na kuhakikisha kwamba mimea yako inakuwa sawa. Kwa masomo zaidi usikose kusubscribe katika account yetu ya YouTube kwa jina la AJEFarms, na uendelee kufuatilia vipindi vyetu kila vinavyotoka shambani. Usikose pia kujiunga katika masomo yetu kupitia Telegram kwa namba ya simu 0757 757 968. Karibu.